Lakini eneo hilo pia nilikuwa nafuatilia sana. Waheshimiwa madiwani, wakati wajumbe wanachangia, wengine wako nje, wengine wamekaa tu. Hiki ni kikao muhimu sana. Siku mwenyekiti ukiwa na kikao kama hiki, kuna watu wako nje ambao ndio wanapeleka hoja hizi pia halmashauri, wachukulie hatua. Hili nalisema kabisa kwa uchungu. Viongozi zaidi ya 10 na mimi nimewatania tania tu mahala fulani. Kikao hiki kimetumia gharama. Kikao hiki kimetumia muda. Wewe angalia, mwenyekiti wa mkoa amemaliza kikao chake akatuomba tumsindikize kuja kupita kuona namna mnavyoendesha kikao chenu, alafu watu wachache tu wako nje. Mwenyekiti, hilo usikubali. Ukiendelea hivyo siku nyingine nitamshauri mwenyekiti kwenye vikao vyetu tukuchukulia hatua. Na tuna uwezo huo tukakujadili wewe mwenyewe, kwa sababu hatuwezi kushuka kuchi, sisi tunaanza na wewe ambaye ndio na mamlaka pia ya kuwasimamia hao. Lakini lingine, kikao cha halmashauri kuu kinachukua muda mrefu mpaka kukaa. Ni aibu kubwa kwa watendaji wetu wa serikali kuja hajui majibu ya idara yake. Mimi nimemwona Mheshimiwa DC na confidence kubwa, japo alikuwa anakosea kidogo kutamka vijiji labda anasema Nyaruhande, Malili, laini ya Mkula, lakini unajua kabisa huyu anafuatilia kujua serikali yake inaleta nini kwenye chama chake. Lakini watendaji wengine walivyokuwa wanajibujibu hapa kama vile sio mkuu wa idara ya eneo hili. Kwa hiyo hilo, ndugu zangu watendaji, tuliomba kula kwa wananchi, tukapigiwa kula, sisi ndio tunasimamia na tuje hapa kufanya mzaha. Kwa hiyo mwenyekiti, kama kuna watendaji ambao wanatuangusha, tusiwaone, tuwachukulie hatua kali kwenye chama. Lakini nimshukuru mkurugenzi. Mkurugenzi ametoa majibu mazuri sana. Sasa nikawa najiuliza, mkurugenzi ni overall wa idara zote, wewe mwenye idara moja. Kama yule afisa kilimo ameulizwa mahindi yana shida, anasema mpaka aletewe taarifa. Uletewe na nani wakati ni idara yako? Mimi itegemea yeye ana siku za kuzunguka kule kwenye vijiji, kwamba siku tatu labda atakaa ofisini, siku mbili atakwenda kwenye kijiji. Sasa wewe huwa huendi, maana yake unakaa tu pale kwenye jengo letu zuri, unalipa mshahara wa bure. Kwa hiyo haya tuyaangalie sana ndugu zangu wajumbe. Yaani mtu kama huyo wa kilimo huyo, mimi mpaka nilikuwa namshangaa. Nafikiri mpaka tulinong'ona pale kwamba nyinyi mtoke Nyaruhande, mtoke Marili, mtoke wapi, mnamletea yeye. Yeye amepewa gari la serikali, ana mafuta. Sasa kazi yake ni nini sasa? Si bora andike barua ya kuacha aletwe mtu mwingine ambaye atawafuata wakulima. Kwa hiyo ni moja ya maeneo ambayo lazima tuwe makini sana. Kwa waheshimiwa madiwani, kikao hiki kinapofanyika, nyinyi ni makatibu wasaidizi wa katibu wa wilaya, mnayachukua hili mkuu wa wilaya kujibu hili alikufanyaje, mnakaa naye. Mkienda kwenye halmashauri ndio mnambana mkurugenzi, kwa sababu vipo vitu havihitaji bajeti kuu ya serikali, viko tu hapo Busega. Kwa mfano ile swala la kujua mahindi yana ugonjwa au hayana, mpaka tu Mheshimiwa Rais atuletee fedha Busega? Hapana, hayo ni ya mkurugenzi tu ambayo waheshimiwa madiwani mnaweza mkayamaliza.